Zitakuwa bayana siri.
Labda nitoe mfano, wakati baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miaka 18 alijiwa na mwanamke wa Kiyahudi ati afanye naye machafu. Lakini alisemaje mzee Abdallah? Alisema maneno yafuatayo, anamjibu yule mwanamke wa Kiyahudi: amma alharamu falmamatu dunahu walhillu la hilla fastabina fakaifa bil amri alladhi tabghina yahmi alkarimu irdahu wa dina. Sallu ala nabi. Kufanya haramu mimi Abdallah afadhali nifilie mbali, na halali haina kizuizi, itafute ifanye hiyo halali. Fakaifa bil, vipi li jambo unaolitaka wewe mwanamke kwangu? Yahmil karimu irdahu wa dina, anahifadhi mtu mtukufu heshima yake na dini yake. Hapo utaona ni namna gani kwamba huyu ni mtume wa aina yake. Mwenyezi Mungu kawahifadhi wazazi wake ili aje katika sura iliyokuwa nzuri kabisa, sura ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tunatabaruku tu sifa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa zake ni nyingi mno, hatuwezi tukazimaliza katika uwanja huu, ati tuzieleze sifa za Bwana Mtume zote zimalizike. Wapi, hatuwezi kabisa. Maulana Ali al-Habshi alitupa beti mbili alizozitunga kwa Baharul Kamil: mutafailun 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 kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadr inda tamamihi lam yuksafi wala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu bana wa fihi ma lam yusaf. Sallu ala nabi. Yamekamilika mema yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau utatoa hidaya nuru ya Mtume kuupatia mwezi pale unaposi lam yuksafi, haupati mwezi huo. Wala tafannuni wasifi, na watu wafanye za kumweleza Mtume biwasfihi, kwa sifa zake, ati wazimalize wapi bwana? Yafna zamanu, zitamalizika zama na ziko sifa watakuwa bado hawajizigusa kabisa kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tumesoma Qur'ani, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Zote ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kul bifadlillahi, sema Muhammad waambie, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, fabidhalika, kwa hiyo rehma. Tukisema adhamiri yaudu ila aqrab almadhkuri, ndio eh? Fabidhalika, kwa hiyo rehma, falyafrahu, watu na wafurahi. Au tunaweza tukafasiri kwa rehema zake zote, kwa sababu ismu jinsi ikidhifiwa katika dhamiri si am jamani, katika usuli sio. Wa birahmati, kwa falyafrahu, watu na wafurahi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukiamua sasa hapo kutoa natija, unamleta Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni lazima asifiwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walilmuqaddimati ashkalun faqat arba'atun bihasabi hadd alwasat hamlu sughra wad'uhu bikubra yud'a bishakli awwalin wa yudra. Mwenye Sulam al-Munawwara kanaeleza namna hiyo. Ukizipandamalisha zile mukaddima unamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima asifiwe, lazima aelezwe, lazima watu wamsherehekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na rehema hapa ni Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusikeshe hapa? Kwa nini tusikeshe? Kwa sababu ya mapenzi ya bwana huyu Mtume ambaye masahaba walienda njia mbalimbali katika kumweleza habari zake. Walikuwa wengine hawataki kumkosa Mtume, wanataka kumuona katika wakati wote wamuone Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thauban alimkosa Mtume kwa muda wa siku 3, uso wake umebadilika, umekuwa mwekundu. Anauliza, ma ghayyara launaka ya Thauban, alaka maradhun alaka waja'un? Faqala la ya Rasul Allah, ma bi maradun wala waja' ghaira anni idha lam araka stawhashtu wahshatan shadidatan hatta alqaka thumma dhakartu al-akhira fa akhafu an la araka liannaka turfa'u ma'a an-nabiyyin.
Wa inni in dakhaltu aljannata fi manzilati adna min manzilatika wa in lam adkhul aljannata la araka abada. Fa nazalat hadhihi alaya wa man yuti' Allaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sallu ala nabi. Mtume auliza, Saubani anaulizwa na Mtume, mbona uso wako umekuwa mwekundu Saubani, unaumwa? Alaka mara una ugonjwa? Asema hapana. Alaka waja, una maumivu? Basi asema hapana. Una nini sasa? Ambia ghaira anni idha lam araka, mimi nisipokuona Mtume, istawhashtu wahshatan shadida, napata huzuni iliyokuwa kubwa, hata alqaka, mpaka nikutane na wewe. Thumma dhakartu al-akhirah, maskini ya Mungu, kisha nikaikumbuka akhira, fa akhafu alla araka, nikaogopa kwamba sitakuona. Ilikuwaje? Liannaka turfa'u man nabiyyin, wewe utananyuliwa daraja ya juu huko pamoja na manabii wenzio. Wa inni in dakhaltu aljannata fi manzilati, na mimi nikiingia peponi, mfano katika sehemu yangu nitakayokuwa, adna mimi nitakuwa daraja ya chini, wewe daraja yako ya juu, kwa sababu wewe ni mtume. Hivyo nikiingia peponi, nisipoingia peponi ndio la araka abada, sitokuona milele. Kwa sababu hiyo nahuzunika ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiandaa, anajiandaa kujibu swali la Thauban. Anakuja Jibril anamwambia, waman yuti llaha war rasul, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtumewe, faulaika, hao wewe Muhammad, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika. Sallu ala nabii. Haya ndio mapenzi ya masahaba walivyokuwa wanampenda mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abbas anamwambia Mtume, anta lamma ulidta ashraqatil ardu wa dhaat binurika al-ufqu wa nahnu min dhalika an-nuri fi dhiyai wa subula ar-rashadi nahtariqu. Sallu ala nabii. Wewe Mtume, lamma ulidta, anamwashiria wewe ulipozali, ashraqatil ardu. Haifai kusifiwa Mtume wewe namna gani bwana? Ashraqatil ardu wa dhaat binurika al-ufqu wa nahnu min dhalika an-nuri fi dhiyai, na sisi kutokana tuko katika mwangaza wa subla rashadi naftariku, njia ya uongofu twaipasua. Anasifiwa Mtume sallallahu mbele yake na watu wanaona raha. Achilia mbali Hasan bin Thabit wa ajmal minka, beti ambazo ni maarufu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, Allahumma ayyid ruhaha Hasan ma nafaha an rasulillah. Mwenyezi Mungu itia nguvu roho ya Hasan muda kuwa anamtetea bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi yake. Maashara alhadirin, tumepewa amri na sisi tutekeleze amri. Tuguse kidogo katika hadhara hii tukufu habari za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa uchache huu insha Allah shekhi iwe itatosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.